Mimi ni Shabani Bushere, nyuma ya kamera Mawala Bakali, mzee wangu mchungaji wa Simba. Kwanza heshima yako.
Tunamshukuru Mungu sana. Mungu ni mwema na tunashukuru kwa yote ambayo ametokea tarehe 3.
Unayafurahia yale?
Tushukuru kwa sababu kuna nafasi nyingine tena Simba kuwa bingwa.
Nafasi zingine?
Simba anakuwa bingwa.
Wewe ndio mtu wa kwanza unaniambia hivyo, mchungaji wa Simba.
Sasa nikueleze kitu kimoja. Simba amechukua ubingwa, yani mpaka sasa hivi timu iliyofanikiwa kwenye nchi hii ni Simba Sports Club. Kwa sababu ina kombe ndani, hao wengine nili hawana kitu. Maana yake nini? Sisi tumeimprove mwaka huu, tuna kombe ndani. Mwaka jana kumbe tumeondoka hata kombe la maji hatuna.
Huu ni mwanzo mzuri kwa Simba.
Mwanzo mzuri. Na mtu asikwambie kwa kudanganyika eti akwambia Yanga ni bingwa, huyo muongo. Ubingwa bado mechi 10 bado. Unaelewa? Mechi 10 ni nyingi mno katika mpira. Kama ilivyokuwa dakika 3 kwenye mpira, zilivyokuwa nyingi. Au dakika za nyongeza zilivyokuwa nyingi. Ni nyingi mno.
Mchungaji, baada ya Simba Sports Club kutangulia magoli mawili, pengine wewe ulitarajia kutoa sare au uliona zaidi ya goli mbili kwa siku hiyo?
Mimi bwana nimejituni kitu kimoja. Mpira lolote linalotokea nishaji, ndio maana mimi sikuti nimezimia, nimeugua, si nimefanya nini? Kwa sababu najua mpira ni dakika ngapi? Dakika 90. Filimbi ikipigwa pale ndio mpira umeisha. Kama filimbi haijapulizwa, game bado iko on. Sio umeelewa? Sisi tunachohoji, kwa nini wachezaji wa Yanga walivyoenda kwenye nyumba ya kupanga, walivyorudi wamekuwa na nguvu kiasi kile?
Kuna namna fulani kuna kitu kimefanyika pale.
Sijui. Yao yao. Mwenye miguu miguu ya koleo. Nguvu zile kazitoa wapi? Nguvu zile kazitoa wapi? Akamwaga maji mara ya kwanza. Akamwaga maji ya mara ya pili. Ya tatu goli. Kuna nini? Ndio vitu tunahoji sisi. Sio, unanielewa mpaka hapo? Hiyo namba moja. Namba mbili, ile nguvu Yanga ipata wapi kipindi cha pili?
Yanga sasa timu mzima.
Timu nzima walivyoenda kwenye nyumba ya jirani, walivyorudi ile nguvu wameipata wapi? Ndio vitu vya kuhoji hivi, vitu vya msingi. Kwa nini kuingia kwenye rumu ya uwanja? Maana yake kuna nguvu ilifuatwa, hata tujui nguvu gani. Yanga haiwezi kuwa na nguvu kiasi kile.
Nguvu ambayo iliwafanya wana Simba wote wanyong'onyee.
Tatu, goli lililofungwa la maajabu ambalo dunia nzima wameposti.
Chama.
Dunia nzima wameposti. Uongozi wa Manchester wameposti, wa Liverpool wameposti, Man City wameposti, wasemaji wao.
Sintofahamu inaweza ikaonekana baadaye.
Mabara yote. Au si hatuko duniani? Si tuko duniani? Si hatuko FIFA, tuko FIFA. Kwa hiyo inawezekana kwa goli bora la dunia.
Like Clatous Chota Chama.
Hapo kwamba ligi yetu inatambuliwa na FIFA. Kama FIFA wanatambua ligi yetu, umeelewa bwana? Na sisi tuko dunia? Kama tuko duniani, inawezekana kwamba ndio goli bora la mwaka la dunia. Bado hujanielewa. Pili, watu wanasema Chama apimwe kweli.
Kwa nini unasema kweli?
Inawezekana kwamba ni mzee au ni kijana.
Kulikuwa na maneno ya kwamba Clatous Chota Chama ni mzee. Lakini baada ya kufunga lile goli kuna watu walianza kuhangaika bana.
Mimi naungana nao wanaosema tupime. Inawezekana yule ni kijana. Unajua miujiza ni mingi sana inatokea duniani. Inawezekana umri umerudishwa nyuma, akawa kijana. Wewe inawezekana ukaruka TikTok mzee anaruka Yesu unapasuka rafiki yangu. Ile karuka nayo juu juu kwa juu. Hapo waseme ni mzee yule, sio mzee bwana. Itakuwa kuna miujiza imepatikana. Unajua hawa watu wanaoombea watu hawa. Umeona bwana, wana mambo yao. Inawezekana kaombewa karudi kwenye ujana, alafu nyinyi hamjui. Kama Ibrahimu alizaa akiwa na miaka 90. Sasa unashangaa nini leo Chama kuonekana kijana?
Kuna kitu ambacho mchungaji mimi ninajiuliza lakini sijajipatia jibu. Baada ya sare ile mashabiki wa Young Africans walionekana kuwa na kidedea kama mpata ushindi vile. Unadhani kwa namna gani walifili kama ule mchezo wameshaupoteza tayari dhidi ya Simba Sports?
Ukiona hivyo Simba imeimprove. Ukiona unatoa sare mtu mpinzani wako mkubwa afu anashangilia, maana yake Simba imeimprove, imepiga hatua kubwa. Sio umeelewa mpaka hivyo? Kwanza hatua namba moja tumemfunga. Hiyo moja. Na ubingwa tukabeba. Alafu nashangaa watu wa Simba eti wamekaa hivi, wamekaa kihuzuni. Mbona nashangaa mashabiki wa Simba watu gani? Simba mpaka sasa hivi imefanikiwa. Imefanikiwa kivipi? Ina kombe ndani, imemfunga mtani na ubingwa anabeba ligi kuu. Kwa sababu mtu kwamba ligi kuu anakataa. Yanga mechi atakayopoteza ni atafungwa na Azam na mechi mbili atatoa sare, Simba bingwa. Hesabu ndogo. Haitaki sijui uzunguke, sijui jumlishe, sijui utoe. Atafungwa na Azam na mechi mbili sare, Simba bingwa. Mbona simple.
Simba hamna cha kupoteza kabisa.
Sisi mechi zetu nyingi tunacheza Meja Isamuhyo. Za kutoka sio ni mbili sio ni ngapi. Hata Simba kuna sababu ubingwa. Kwa hiyo Simba na kombe ndani, tunasubiri kombe lingine. Na ndio timu bora sasa hivi. Alafu ndio timu imefunga goli la maajabu dunia nzima mpaka midai wanapost. Yeah. Sasa ambaye sasa hivi tunamuita kijana.
Sasa sisi swali letu tunalouliza, Yanga ile nguvu walitoa wapi baada ya kuingia kwenye vyumba?
Kuna nguvu ya ziada waliipata?
Kumbuka Yanga wakati yuko Azam kule wanaingia kwenye vyumba, akitoka anakuja na nguvu mpya. Sasa hivi walivyoenda kwenye nyumba ya jirani, je, walikunywa nini? Ni maji haya haya au maji glucose? Inawezekana glucose.
Una mashaka kwamba kuna kitu walikitumia
Itakuwa alitumia glucose akaongeza nguvu. Kwani waje na nguvu vile? Mpaka yule jamaa mwenye miguu kama koleo yule anaenda mara ya kwanza, ya pili anamwaga maji, ya tatu anamwaga maji. Ndio yule mwingu wa Elia asema akamwaga maji mara ya kwanza. Akamwaga maji mara ya pili. Elia basi ndio jamaa alichofanya juzi.
kama Nabii Elia vile,
Ndio tunauliza, tunajiuliza, je, yule alikula nini siku ile? Maana tunategemea kwamba Yanga Afrika imechoka. Hii nguvu wameipata wapi ya ghafla? Ndio vitu vya kuviangalia hivyo. Tatu, bodi ya ligi waangalie jinsi ya kuweza kuwapa Yanga adhabu. Ile masaa 72 ikiwezekana Yanga anyang'anywe pointi.
kwa sababu ya kutoka nje ya uwanja kwenda kuna nyumba jirani.
Yeah. Afadhali angebadilishia pale vile ndani, lakini kitoka kwenye nyumba nyingine, ile ni dharau ya soka letu. Yaani soka letu linatukana kwa njia moja, kwa nini uende nje? Kwa hiyo sasa tunataka bodi ya ligi iwachukulie hatua Yanga, ikiwezekana wanyang'anywe pointi 3. Kama ilivyokuwa Morocco, kwani sinawezekana tu. Na Senegal apewe Simba.
Tuzungumze mchezo wa kesho dhidi ya JKT, ni miongoni mwa michezo migumu sana. Pengine kwa upande wako wewe, una kipi cha kucomment kuhusiana na mchezo huu?
Mechi itakuwa ngumu, lakini Simba atashinda. Simba sasa hivi ni bora mno. Kama wanafunga magoli ya ajabu utashangaa kitu gani? Kwa hiyo mengi sana atatokea sasa hivi.
Magoli ya ajabu mengi.
Libasse sasa hivi ndio habari nyingine. Wewe umeona alivyomfunga Diarra Libasse? Wewe kuangalia vizuri.
Nimeona goli la Libasse Gueye.
Alafu Mpanzu kawa wa moto hatari.
Sio yule Mpanzu ambao alisema
Jinsi alivyotanguliza, jinsi Libasse alivyokimbia. Kwanza aliweka mguu hivi. Diarra akaenda kule. Na mimi niwaambie Diarra akianza kufungwa na Simba ni mwendo wa kufungwa tu.
kuna kingine.
Hakuna kingine. Diarra kumfunga magoli yao kwa mfunge, lakini sasa hivi anafunguka. Yule kuna ribiti aliweka. Sasa ile ribiti tumeifungua ile. Kuanzia Zanzibar ile.
Kondo basi.
Ndio maana nataka ule mpira ushike, mwalimu akakataa kule Zanzibar. Unajua kwa nini alikataa? Oh, watu wa Afrika Magharibi na wajua mimi mambo yao, michezo yao.
Michezo gani?
Angeushika tu ule mpira, goli asingefunga. Wakamwacha anakuja akalishika, akashika hivi. Anarudi hivi, anajua goli nishafungwa tayari. Sio unajua nguvu zimeisha.
Kuna moja ya picha ambayo inatembea sana mitandaoni kimeonyesha Chama na Djigui Diarra kama wameshikana, kama kuna vitu wanateta hivi, kila mtu akitafsiria kwake. Wengine mashabiki wa Yanga wakisema, akimwambia kwamba Chama kwamba timu yako mbovu, lakini mashabiki wa Simba Sports Club wanasema kwamba akimwambia Diarra, akimuuliza Chama, lile goli bwana umefungaje?
Unajua lile goli mpaka sasa hivi hata watu wa TBS nao wanalipima ubora. Ongoleze. Watu wa TBS nao wanapima ubora wa ile goli la Chama. Ile goli la Chama unaambiwa hivi, wanasema mara ya mwisho alifunga Maradona. Si ndio maana watu duniani wanaposti, Waarabu wanaposti, Amerika Kusini wanaposti, Ulaya wanaliposti lile goli kwamba ni goli la maajabu. Ndio maana nakwambia ile ni kama ni goli bora duniani.
Kwa tusione maajabu Chama baadaye kwenda kuitwa baadhi ya vilabu.
Chukua goli bora la dunia. Sasa sisi tuna tabia kujitoa. Tunajiona kama sisi hatuko duniani. Na sisi tuko duniani. Katika zile nchi ambazo zinacheza soka duniani, wakala wa FIFA na sisi tupo. Si umeelewa? Ndio maana tunampa nafasi kubwa Chama kuchukua goli bora la dunia mwaka huu.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana na Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki wanachama wa Simba wote. Simba nguvu moja.